Nilisikia William Samoei Ruto na Oscar Sudi wanasema wasiposhinda watajaza. Ni William ndiye anamwambia Oscar Sudi akuja aseme ati wasiposhinda watajaza. Namwambia Oscar Sudi, kujaza kura sio rahisi, na kama unataka kujaza kura 2027 ujitayarishe kukua scrap. Sisi wa Kenya, Oscar Sudi akijaribu kujaza kura, wasiposhinda, Oscar Sudi tutakubadilisha ukue scrap. Na kwako tunajua hapo Kapsaret constituency, na Kapsaret constituency hawezi chukua Wakenya hata siku moja bila kufika hapo. Kama unataka mpaka Wakale hawataki Oscar Sudi, kumbuka ile maandamano ya last year, mpaka ile baa ya Oscar Sudi alitumia inaitwa Timber what?
Timber Ox. Timber Ox.
Timber Ox.
Ox.
Timber Ox.
Eh.
Oscar Sudi alitumia karibu 1 billion kujenga, lakini Wakale waliingia kwa hiyo Timber Ox wakachoma kila kitu. Hiyo ni mfano, hiyo ni dalili kuonyesha Oscar Sudi Wakale wamechoka na serikali ya William Samoei Ruto. Wakale juzi nilishangaa sana Wakale William Jahom. Wananchi wa Kenya, unajua sahii watu wanateseka na watu wanateswa na William Samoei Ruto.
Hapo sasa.
Watu wanateswa vibaya sana. Sahii William Samoei Ruto ameongeza bei ya mafuta, imefika 200 na ngapi? Na 40. 242. Hiyo ni petroli. Nauliza William Samoei Ruto, hebu tuambie wewe unatumia method gani ya kuongeza mafuta? Mafuta kutoka nchi za nje inachukua 3 weeks, 4 weeks ndio ifike Kenya. Lakini William Samoei Ruto alisikia kuna vita kati ya Israel na Iran, akaongeza mafuta. Anaongeza mafuta na yale mafuta yalikuwa pale before ni zile zile walinunua na bei cheap. Yeye akisikia tu kuna vita amepata nafasi ya kuongeza mafuta. Leo nauliza William Samoei Ruto, kwa nini umeongeza mafuta kama una punish watu wa Mount Kenya? Tunakuambia hivi, 2027 Wakenya watakupunish. Na William Samoei Ruto ameungana na macartels kuua Wakenya, kuua biashara dogo dogo ya Wakenya. Sahii nasikia wamekaa State House wanajadiliana, kila cartel anataka pesa kwa mafuta palita. Kuna cartel mwingine amesema yeye anataka shilingi 5. Ruto anasema yeye shilingi 7 zake isiguzwe. William Samoei Ruto, acha nikuambie, huwezi ongoza nchi na macartels za mafuta. Sahii wa Kenya wanaumia. Matatu sekta wanaongeza bei ya fare, wanaongeza fare. Wakishaongeza fare, kila kitu imeharibika. Alafu William Samoei Ruto bado anasimama mbele ya watu, anaambia watu ati nchi inaendelea vizuri. Alafu wengine inafaa waende Mathare, wanaimba tuta, wanaimba 10 bila break. Viongozi wa ODM, acha niwaambie, kama mnataka 2027 siasa zenu ziishe kabisa, endeleeni kusupport William Samoei Ruto, endeleeni kuimba 10 bila break. Siasa zenu itaisha kabisa, viongozi wa ODM. Na mimi siwezi danganya viongozi wa ODM. Kama we ni student wa Raila Amolo Odinga, haifai hata kidogo usupport William Samoei Ruto. Hakuna kiongozi wa ODM tangu ODM iundwe kama chama imewahi support serikali. Hakuna. Hawa wote unaona hapa, hawa wako wanaingia klasi ya Raila Amolo Odinga. Hawa sahii wanafikiria kama machokora kwa sababu wanaua Wakenya.
Viongozi wa ODM wamekaa mahali wanasema raundi hii wanataka kuumiza Wakenya na William Samoei Ruto. Mimi nasema hivi, viongozi wa ODM, mwenye alisaidiwa bure kisiasa, mtu wa kwanza na wa mwisho alikuwa Raila Amolo Odinga. Hakuna mwingine atakuja kutudanganya tena tumsaidie bure. Sahii vile tunaenda, hata kama we ni Mjaluo, my friend, itakuwa shida. Kama unataka kingpin, leta pesa hapa. Mimi ni Mjaluo mwenzako, leta pesa hapa nikuimbe we ni kingpin. Kama hutaleta pesa, hata we ni John Mbadi, hatuwezi sema we ni kingpin. Siasa ya Wajaluo sahii, leta pesa nikuimbe. Kama kuna hiyo pesa, enda nayo. Wale ambao tutawabembeleza ni MCAs, MPs, au wengine leteni pesa hapa. Kama unataka gavana wa Nairobi, gavana wa Nairobi, my friend, itakuwa noma hapa Nairobi. Mjaluo atakwambia weka pesa hapa nikupigie kura. Gavana wa Nairobi itakuwa shida, kwa sababu tumeona ya kwamba hao viongozi wa ODM ndio wamemaliza Wajaluo, ndio wamefanya Wajaluo wamekuwa maskini kabisa, na ndio wamefanya Wajaluo hawana kazi. Mjaluo amesoma, ako na degree, ako na masters. Tena Mjaluo ni MP, haezi mpatia kazi. So mi naambia Wajaluo, viongozi Wajaluo, this time round 2027 hakuna mwenye atasaidia mwenzake bure. Wale wafuasi wa ODM, mimi nawaambia Raila ndiye alisaidia wa mwisho na wa kwanza bure. Kama kuna kiongozi atakuja kwako, my friend, muulize, leta pesa hapa nikusaidie, kwa sababu hao viongozi ndio tumewaona hawataki watu wainuke. Hakuna hata moja wanataka wainuke. Ya pili, tumeona Linda Mwananchi imepiga Ruto 10-0. Yaani Linda Mwananchi imepiga Ruto 10-0 mpaka saa hii Ruto ameita emergency meeting. Wanajiuliza kwa nini hii Linda Mwananchi kuna nguvu namna hii? William Samoei Ruto, wacha nikuambie, hiyo kikosi uko nayo kwa Linda Ground, akina John Mbadi, Gladys Wanga, Oburu Odinga, Junet Mohamed, hao wanakudanganya, hao wanakudanganya, hao wamebeba jeneza wa ODM kwa mkono yao, hakuna kitu watakusaidia nayo. Wafuasi wa Raila Amolo Odinga sahii wako kwa Linda Mwananchi, hawako kwa Linda Ground. Ukiona kuna mfuasi anafuata Oburu Odinga, ujue huyo amefuata pesa, hajafuata sera ya Oburu Odinga. Wafuasi wa Raila Amolo Odinga sahii wamechanuka, na wafuasi wa Raila Amolo Odinga sahii wote hawako na William Samoei Ruto, hawawezi support William Samoei Ruto. Wale wafuasi wa Raila Amolo Odinga waliambiwa na Raila, Ruto hata akipewa 100 years, Ruto hawezi badilika. So wale wafuasi wa Raila Amolo Odinga wako na hiyo hapa kwa akili. Hiyo ndo maana hawawezi fuata Oburu Odinga. Wafuasi wa baba hawawezi imba two term. Wafuasi wa Raila Amolo Odinga hawawezi imba kumi bila break. Wale ambao wanaimba kumi bila break wanapewa pesa every week na Gladys Wanga, wanapewa pesa na John Mbadi, wanapewa pesa na Opiyo Wandayi ndio waimbe kumi bila break. So namwambia William Samoei Ruto, 2027 itakuwa kali zaidi, na ukileta mchezo 2027 itashinda 207 mara 100. Siwezi kudanganya, itashinda 207 mara 100. Na vile nilisikia William Samoei Ruto na Oscar Sudi wanasema wasiposhinda watajaza. Ni William ndiye anamwambia Oscar Sudi akuja aseme ati wasiposhinda watajaza. Namwambia Oscar Sudi, kujaza kura sio rahisi, na kama unataka kujaza kura 2027 ujitayarishe kukua scrap. Sisi wa Kenya, Oscar Sudi akijaribu kujaza kura, wasiposhinda Oscar Sudi, tutakubadilisha ukwe scrap. Na kwako tunajua hapo Kapsaret constituency. Na Kapsaret constituency hawezi chukua Wakenya hata siku moja bila kufika hapo. Kama unataka mpaka Wakale hawataki Oscar Sudi, kumbuka ile maandamano ya last year, mpaka ile baa ya Oscar Sudi alitumia inaitwa Timber what?
Timber Ox. Timber Ox.
Timber Ox.
Ox.
Timber Ox.
Eh.
Oscar Sudi alitumia karibu 1 billion kujenga, lakini Wakale waliingia kwa hiyo Timber Ox wakachoma kila kitu. Hiyo ni mfano, hiyo ni dalili kuonyesha Oscar Sudi Wakale wamechoka na serikali ya William Samoei Ruto. Wakale juzi nilishangaa sana, Wakale wamebeba jeneza kwa kichwa, wanapita nayo matope, wanasema hapa hakuna njia, gari haiwezi fika hapo. Kuna siku pia Wakale walichukua mtu alikuwa mgonjwa hali ya mahututi, akabebwa na blanketi anapelekwa hospitali. Kufika huko mbele akawekwa kwa ile mkutano ya punda, mgonjwa akawekwa kwa mkutano ya punda kwa kina president. President hawezi peleka ambulance kwao, na wewe ni Mjaluo uko hapo unaimba tu tamu, na president kwao mtu anabeba mgonjwa anabebwa na blanketi apelekwe hospitali, alafu anawekwa kwa mkokoteni ya punda. Mjaluo bado ako pale anaimba tu tamu, unadhani William Samoei Ruto atakusaidia? William Samoei Ruto hawezi saidia Mjaluo, ni kudanganya watu ndiye anadanganya. Kama unataka kujua ukweli, William Samoei Ruto hawezi saidia Mjaluo. Alidanganya Wajaluo, anajenga ring road kutoka Port Victoria mpaka Muhuru Bay, na ukiingia kwa budget, hiyo budget haiko. Akawadanganya anajenga SGR kutoka pale kutoka pale nini, kutoka pale Naivasha iingie Muhoroni main terminus, iingie Malaba.
Kwa majina hawa.
Na ukiangalia vizuri, Wajaluo hawatafaidika kwa hiyo SGR. Wajaluo wako na station moja pale Sondu peke yake. Hizo station zingine ziko kwa Wakale, ziko kwa Wakisii, ziko kwa Wakale, alafu iingie Muhoroni. So William Samoei Ruto, unadhani Wajaluo kuambia watapanda gari la moshi SGR watafurahia? So mi nikimalizia namwambia William Samoei Ruto, wewe ni one term president kwa sababu unaiba pesa ya wagonjwa SHA, unamwambia Aden Duale aibe pesa ya wagonjwa SHA, na hiyo pesa ya SHA William Samoei Ruto tukishakufukuza 2027 tunakutafuta mpaka Sugoi uregeshe hizo pesa.
One time.
Santeni sana.
Yes, kwa majina ni hawa. Mafuta, mafuta, mafuta. Wakenya saa hii najua sasa munajiandama venye mtaenda kwa barabara, lakini kuna kitu nataka kusema hapa. Yule muoga ambaye anajiita Maumau Gachagua.